Picha linaanza, tunaona kuna mwamba mmoja hivi anashuka gorofani huku amebana masikio yake huku anapiga makelele, kama itoshi anadondoka pale huku analia, anapaza sauti, niue, niue, niue. E bana, yani anatia huruma vibaya mno. Sasa tukaingie humu ndani ili tujue ni nini ambacho kimeendelea. Sasa kabla tujaendelea bana, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mashabiki zetu wote ambao mlitufuatilia tangu mwaka 2024. E bana, tunawapenda sana na sana zaidi. Sasa tumeingia mwaka 2025. E bana, hakika Mungu anaweza na Mungu anatenda neema juu yetu sote, kwa maana tumeendelea kupumua na tunaendelea kuenjoy. E bana, tunawaahidi kuachia vitu vikali zaidi, na huu mwaka wa 2025 hakika ni mwaka wa kuenjoy. Hivyo endelea kutufuatilia, hakika utaboeka, utaendelea kufurahi na kufurahi zaidi. E bana, chupa letu leo linaanzia chumbani hapa. Tunaona kuna mwamba anaitwa Mike. Sasa alikuwa ndo ameamka hivi. Sasa ikambidi kutoka nini, akaja mpaka sebuleni hapa. Alipofika sebuleni hapa, anashangaa kukuta kila kitu kiko vile vile alivyokiacha jana usiku, yani nyumba iko vurugu vurugu. Sasa akajiuliza, huyu mfanyakazi leo ana shida gani mpaka sasa hivi nyumba chafu kiasi hiki? Basi ikabidi kumtafuta pale, akumpata. Ikabidi kutoka hadi nje hapa, akamkuta mlinzi wake hapa nje. Ikabidi kumuulizia, vipi hivi huyu mfanyakazi umeshamuona huku? Mshikaji akasema, kiukweli bosi aliamua kuacha kazi na alisema kabisa hataki kukuaga, maana amepata kazi sehemu nyingine, hivyo aliondoka. Sasa mshikaji akashangaa sana, wai hakuniaga na wai, kwa nini ameondoka? Maana kila kitu nampa na mshahara namlipa. Mshikaji akamwambia, yeye alisema tu ameamua kuacha kazi na kuna sehemu nyingine amepata kazi. Basi mwamba akamwambia kwamba itakubidi sasa utafute mfanyakazi mwingine, maana si unaona mazingira ni machafu, inabidi tu ufanye haraka iwezekanavyo umpate mfanyakazi mwingine ili aanze kazi. Hapo mwamba akamwambia, tafadhali pia nakuomba una hii pesa hapa, kanichukulie dawa, maana sijisikii vizuri, najisikia vibaya mno. Basi bana, mshikaji ikabidi kusepa. Sasa kipindi amesepa, ikambidi kubandika pale bango nini kwamba nyumba inahitaji mfanyakazi. Sasa kitendo cha kwenda dukani na kurudi, anakuta kuna mwanadada pale anamsubiri. We, ile dada akamwambia kwamba nimeona bango mnatafuta mfanyakazi, hivyo nimekuja kwa sababu nahitaji kazi. Basi mshikaji akamwambia sio kesi, twende ndani nikakutanishe na bosi wangu. Sasa huyu bidada anaitwa Ama. Sasa J-Boy bana alivyokuwa anataka kumpeleka, mara ghafla Mike naye akawa ametoka pale nje. Sasa mshikaji akaona hii ndio fursa nzuri, si amekuja naye hapa hapa nje, akamwambia mshikaji ikabidi kuuliza, vipi huyu ni nani? J-Boy akamwambia huyu anaitwa Amaka, amekuja kutafuta kazi. Sasa Mike bana akamtazama Amaka, ameumbika, yani mtoto fulani hivi liko vizuri vibaya mno, akaa kama vile amepata wasiwasi fulani hivi. Sasa J-Boy akachangamkia fursa hapo hapo, akamwambia kiukweli huyu yuko vizuri sana na ninamfahamu kwa sababu ameshafanya kazi sehemu mbalimbali, yuko vizuri sana bosi wangu, na kuomba umchukue huyu umwajiri, atatufaa sana hapa ndani. Sasa J-Boy bana sijui ameuelewa huu mzigo wala sijui ni nini, yani ameamua kumpambania, tunamfahamu wala nini. Sasa Mike akamwambia sio mbaya, twende ndani tukazungumze. Basi akawa amesepa zake pale. J-Boy akampigia saluti ya kutosha, sawa bosi, iko sawa hiyo. E bana, huyo mshikaji ana vituko bara. Sasa alipofika ndani huku Amaka pamoja na Mike. Sasa Mike ikabidi kutaka kumjua vizuri kiundani. Amaka kiukweli alijielezea vizuri mno na Mike akamuelewa, lakini akamwambia kwamba mimi kiukweli nimekuajiri sababu J-Boy amesema anakufahamu. Hivyo asingekuwa J-Boy pengine ningekuwa na mashaka na wewe, ila kulingana na J-Boy anasema anakufahamu, mimi nimekuajiri na nitakuwa nakulipa naira 70,000. Sawa? Dada akasema nashukuru sana kaka. Akamwambia basi sawa, hakikisha unafanya kazi zako kwa umakini zaidi, na hivyo kuanzia sasa inakubidi uanze kazi, maana si unaona mazingira yenyewe alivyokaa hivi. Dada akashukuru sana, akamwambia usijali bosi wangu, nitafanya kazi sawa sawa na upendavyo. Sasa siku iliyofuata asubuhi bana, Amaka akawa anataka kusepa zake kwenda zake home kufuata makago. Sasa J-Boy alivyomcheki akamuuliza, vipi Amaka, unaenda wapi? Bidada akamwambia ninaenda nyumbani kuchukua nguo. Mshikaji akamwambia usiwe na shaka bidada, eh? Yaani mtoto mzuri wewe tena uhangaike kufuata nguo zingine? Hapa kuna nguo kali sana, si unaona eh? Cheki mimi mwenyewe nilivyotupia, si unaniona? Unaona nilivyometisha pale nini? Mshikaji sasa kaa anazunguka ili bidada amuone. Yaani mshikaji ni mzee wa misifa kama yote. Akamwambia kwamba usihangaike, hapa kuna nguo za wafanyakazi, hivyo subiri tu dakika 0 nini nikuletee, utupie ung'ae vibaya mno kama mimi nilivyong'aa. Umeelewa mtoto mzuri? E bana, ama kakamuelewa pale J-Boy, akabidi tu kutulia, akailisha safari yake ya kwenda home kwake. Sasa huku chumbani bana tunaona Mike ndo anaamka, lakini Mike bana anaonekana yuko sawa kabisa na anashindwa kuelewa sababu kuna ndoto fulani hivi ambazo anaziota hakika zinamchanganya vibaya mno, lakini inambidi tu kuzipuuzia pale. Sasa Baada ya siku chache Mike akawa amesafiri. Sasa amekaa kwa muda mfupi kidogo, akawa ndo leo amerejea hapa nyumbani. Sasa hapa leo amerejea yuko na rafiki yake bana. Sasa bidada akawa amewapokea pale. Sasa yule rafiki yake bana alimuelewa Amaka vibaya mno. Yaani huyu mshikaji anaitwa Chinedu, ni rafiki wa huyu mwamba. Sasa akawa amemuelewa bidada vibaya mno. Sasa Mike bana hakutaka kulifuatilia hilo swala, ikabidi kumwambia Amaka kwamba naomba upeleke begi langu chumbani, lakini sasa hivi nataka uniletee waini, nipo chumbani, sawa eh? Amaka akamwambia poa, hamna shida bosi wangu. Sasa mshikaji akiwa chumbani hapa amekaa, mara Amaka akaingia. Sasa Amaka alivyokuja, amekuja ameshikilia juisi hapa. Sasa mshikaji akamwambia, wewe una matatizo gani? Mimi sijakwambia uniletee juisi, nimekwambia uniletee waini. Vipi unaniletea juisi? Sasa mara ghafla mlango ukagongwa hapa. Mshikaji ikabidi kumwambia Amaka, hebu fungua huo mlango hapa. Sasa mara ghafla anageuka amuoni yule Amaka alikuwa amebeba juisi. Akusogea mlangoni, anafungua mlango, anakutana na Amaka amebeba waini. Jamaa akashtuka, akarudi nyuma kwanza. Amaka ikabidi kumuuliza, vipi bosi, kuna tatizo? Mwamba akamwambia, we si ndio ulikuwa hapo umeleta juisi? Imekuwaje tu mara hii umeshatoka nje na umeleta tena waini? E bana, Amaka sasa akashindwa ajibu nini pale. Sasa mshikaji alichokifanya akaona hii hatari, ikambidi tu kutoka zake pale chapo akasepa huku sebleni. Sasa alipofika huku sebleni akamkuta rafiki yake. Rafiki yake akabidi kumuuliza, vipi, una shida gani Mike? Sasa hapa mwamba ikabidi kumuelezea rafiki yake kila kitu. Sasa Chinedu akamwambia kwamba itakuwa umechoka, itakuwa kuna vitu ambavyo haviko sawa eh? Amaka amepita tu sasa hivi amekuletea waini. Sasa inakuwaje unasema kwamba umekutana na Amaka wawili? E bana, mwamba akamwambia mimi nakueleza ukweli. Sasa Chinedu akamwambia hapana, wewe itakuwa kuna vitu haviko sawa, itakubidi tu uje umuone dokta. Mara ghafla Amaka akashuka. Sasa alivyoshuka kutoka kule juu akamfuata hapa mshikaji akamuuliza, vipi bosi, uko sawa? Mshikaji akatikisa tu kichwa kuonyesha yuko sawa, lakini kiukweli hayuko sawa kabisa. Basi bidada akamwambia kwamba itakuwa bosi hauko sawa, inakubidi umuone dokta ili akusaidie, itakuwa kuna shida kwenye saikolojia yako hapo. Sasa Chinedu akadakia hapo hapo akamwambia yes, itakuwa ni kweli, itambidi amuone dokta, maana hii hali ikiendelea hivi itakuja kuwa mbaya zaidi kwako. Sasa mshikaji akashindwa kuelewa watu, ina maana hawaniamini ninachokisema au? Yaani mimi nawaeleza kitu hawataki kuniamini, ikabidi tu kuwapotezea pale, maana hakuna kitu kinauma, unaona kitu kabisa afu unaeleza watu hawataki kukuamini bana. Sasa night ilipoingia, Mike yuko zake chumbani anaendelea na kazi zake mdogo mdogo, mara akasikia makelele huko chini. Sasa zile kelele akizisikiliza vizuri, anamsikia ni Amaka ndo anapiga makelele. Sasa Mike ikabidi kutoka na kuja huku chini chapu ili kujua kuna tatizo gani. Sasa alipofika hapa anamkuta Amaka amesimama afu yupo kimya, anashangaa tu pale chini. Kutazama pale chini kuna chupa imepasuliwa. Sasa ikabidi kumuuliza Amaka, kuna tatizo gani? Mbona uko unapiga kelele? Amaka akasema mbona mimi sijapiga kelele, mimi nimesikia tu kuna chupa imepasuka, hivyo nikajua ni wewe ndio umeipasua. Sasa nakuja hapa na ikuta imepasuka ipo yenyewe, sasa ndo nikawa nashangaa. Mshikaji akamwambia nashukuru sana kwa kuonesha kwamba na wewe umegundua kwamba hii nyumba kuna matatizo yako humu ndani, yani kuna mauzauza yanayoendelea. Sasa bidada naye bado akamwamini mshikaji. Mshikaji akamwambia na imani kabisa na wewe umeamini kwamba kile ninachowaeleza kila siku kwamba kuna kitu kinaendelea humu ndani hamniamini, na wewe umeanza kukiona. Basi ikambidi kutoka na kwenda kwa Chinedu, akamuelezea Chinedu tena tukio lililoendelea hapa. Chinedu akamwambia masuala ya kuvunjika chupa si ya kawaida tu mwanangu wewe, lakini na imani kabisa wewe utakuwa upo sawa. Kuna kitu ambacho kinakuchanganya, kinapelekea kuwa unahisia vitu ambavyo havipo kabisa. Mshikaji akamwambia mimi nachokueleza ni kweli, hii nyumba ina mauzauza mwanangu. Chinedu akamwambia hapana, wewe utakuwa umechoka. Sasa fanya kitu kimoja, wewe nenda ukapumzike, niache mimi nitakaa hapa sebreni, nitakulinda mpaka asubuhi ili nione kama kweli kuna hicho kitu na mimi nitakiona. Basi Mike akamuelewa pale rafiki yake nini, akatoka akaenda zake chumbani kupumzika. Sasa hapa sebleni Chinedu akiwa amekaa hapa, Amaka naye akawa amekuja pale nini, wakawa wamekaa wote. Sasa kama unavyomuelewa Chinedu anamuelewa Amaka vibaya mno hivyo, akaona kama amepata bonge moja big up, yani dili moja limetiki kwake, maana anamuelewa huyu bidada. Sasa hii ndio nafasi inabidi aitumie bana. Sasa hapa stori zilipigwa kama zote, Chinedu pamoja na Amaka. Baadaye bana, mida fulani Amaka akamwambia Chinedu, mimi nimechoka, ngoja nikalale. Haya bana, Amaka kama amesepa zake ameenda kulala, akabaki pale sebleni Chinedu mwenyewe. Sasa kesho yake bana, kulipokucha, wakiwa wanapiga piga pale mastori nini, Mike akamwambia hakika leo nimelala fresh sana, yani usingizi ulikuwa poa vibaya mno. Sasa wakiwa wanaendelea na stori zao pale, Amaka akaleta mishikaki pale akawekea pale. Sasa Mike akatoka, kuna kitu alikuwa amekisahau chumbani nini, Akawa amerudi juu chap kwenda kukichukua. Sasa Chinedu bana akawa amechukua pale mshikaki mmoja akaa anaula pale. Mara kidogo akasikia picha imedondoka hapa, ikambidi kunyanyuka na kuiokota nini, akaibandika vizuri pale ukutani. Sasa kipindi anaibandika, Mike akawa amesharudi pale, akamwambia kwamba imekuwaje hiyo picha imedondoka? Na hapo nilipokuwa nimeiweka, nilikuwa nimeiweka vizuri mno na sio rahisi hata mtu kiitikisa hiyo picha idondoke. Asa Chinedu akamwambiaje, mwanangu wewe naye kweli upo sawa. Sasa sikiliza mimi nikwambia kitu. Vitu kudondoka ni rahisi, unaweza ukaweka vizuri sana tu, lakini kulingana na muda ilivyokaa, kuna kipindi inafika kuna vitu vinachoka, hivyo inajikuta vinadondoka tu. Sasa baada ya pale nini, wakawa wamerudi kwenye kochi hapa ili waendelee na harakati zao hapa za kula mishikaki. Sasa Mike anaangalia kwenye ile bakuli ya mishikaki ambayo wameletewa pale, haoni mshikaki hata mmoja. Akabidi kumwambia, mwanangu Chinedu wewe noma baba. Kwa hiyo umeamua kula mishikaki yote mwenyewe. Chinedu anaangalia, we, hapana, mimi nimechukua mmoja tu. Sasa hii mingine itakuwa imeenda wapi? Mike akamwambia kwamba si huwa anawaambia mniamini. Sasa unaona, sasa hii mishikaki itakuwa imeenda wapi? Sasa kipindi wanatamaki pale wanajiuliza mishikaki imeenda wapi? Mara sauti ya ajabu ikasikika, oa, hakuna level milia kuendelea kukaa mle ndani. Ikabidi wote kusepa nje kwa kasi sana ili kuokoa roho zao pale. E bana, ni noma ya. Sasa baada ya muda kidogo kupita, wakawa wamerejea humu ndani wakiwa na Amaka. Sasa Amaka akawauliza, mbona pametulia tu pako shwari, hizo kelele mlizokuwa mnasema mbona hazisikiki? Sasa Chinedu bana akawa ameshapata uoga kabisa, ikabidi kumwambia mshikaji kwamba oa, sikia nikwambie kitu mwanangu, kule mkwangu kuna kazi ambayo inanisubiri nifanye, hivyo nitabidi tu niondoke sasa hivi. Sasa Mwamba akamwambia kwamba sio shida, inabidi tuondoke wote. Chinedu akamwambia hapana, huwezi ukaondoka wewe, sababu hii ni nyumba yako, inakubidi upambane na kila hali ambayo inaendelea ndani kwako. Sasa ukiondoka hii nyumba yako unamwachia nani? Baki bana. E bana, mchizi wake akamkataa kiaina pale, akawa amesepa. Sasa Mwamba akawa amebaki humu ndani, yani amepagawa vibaya mno, haelewi nini afanye pale. Sasa maisha ya mshikaji akawa magumu sana, yani anapitia vipindi ambavyo vinampa mateso makali, maumivu, yani anateseka vibaya mno. Sasa Chinedu bana alitafakari sana ni nini afanye, ikambidi kumshauri rafiki yake, wakaenda kumuona nabii hapa. Sasa walipofika kwa nabii hapa, nabii akamwambia kwamba kuna kitu ambacho mliwahi kukifanya ni kibaya sana. Sasa ni kitu gani hicho ambacho tulikifanya? Tunaomba tueleze nabii ili tujue. Nabii akamwambia kwamba siwezi nikawaelezea mimi, hichi kitu inabidi mkifuatilie nyinyi wenyewe na mtakijua, na mkishajua muone ni namna gani mtafanya ili hili tatizo liwaondoke. Sasa wakabaki wamepagawa. Sasa huyu nabii vipi? Sasa wakiwa huku nje, Mike ana mind, mimi simwamini kabisa huyu nabii. Sasa ni kitu gani sisi tushawahi kukifanya kibaya eh? Hebu hata wewe tafakari. Mimi simwamini, na kama kweli amekiona kwa nini asituambie? Ah, mimi simwamini kabisa huyu mtu. Sasa Chinedu akawa anajaribu kumweka sawa, anamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu, inatubidi tu tufuatilie ili tujue ni tatizo gani ambalo tuliwahi kulifanya. Ila mshikaji akawa hamuelewi kabisa rafiki yake, anaona tu kama anamzingua tu. Sasa baadaye mida fulani hivi tunamuona Mike akiwa nyumbani kwake hapa, ameketi chumbani kwake. Yaani hapa amelewa vibaya mno, yani yuko chakali. Sasa huyu mfanyakazi wake bana akawa anajaribu kumweka sawa pale, mshikaji analalamika, yani haelewi ni nini amekifanya, yani anahisi kama maisha yake yamejawa mikosi tu. Sasa bidada akamwambia kwamba usijali, hakika ipo siku mambo yatakaa poa. Mwamba akamwambia hakika wewe ni msichana mzuri sana na una moyo safi, lakini sikushauri uendelee kukaa humu ndani kwangu, tafadhali na kuomba uondoke tu. Haya matatizo yanayoendelea humu ndani ni bora yanipate mimi peke yangu, sitamani kabisa yampate mtu mwingine. Bidada akamwambia hapana, siko tayari kukuacha bosi wangu, nitakomaa na wewe muda wote na tutaendelea kuwa pamoja humu ndani. Siko tayari kabisa kuondoka na nikakuacha ukiwa kwenye hali hii. E bana, yani huyu mwanadada anaonyesha kabisa ana upendo wa wazi wazi kwa huyu mshikaji na anampenda na yuko tayari kuishi naye kwenye changamoto zozote zile zinazoendelea humu ndani bana. Sasa Mwamba alijilaza kifuani kwa Amaka, pa Amaka alimbembeleza kweli kweli mpaka mshikaji usingizi ukampitia. Sasa Mwamba akiwa amesinzia pale, ndoto ikamwijia pale. Sasa kuna siku moja hivi walikuwa katika misele misele yao, wakajikuta wamemgonga kuna mwanadada. Sasa walivyomgonga washikaji hawakurudi kumsaidia, walichokifanya walisepa tu, wakaona huu msala hivyo hawako tayari, hivyo walijua kabisa wameua, wakawa wamesepa zao nini hiyo issue wakawa wamepotezea kabisa. Sasa Mwamba baadaye ile ndoto kumwijia pale, akakurupuka kwenye usingizi. Sasa alipokurupuka tu akatafakari, akajua oh, kweli huu ndio ule unabii ambao nabii ametueleza. Ikambidi kutoka pale chapo, akampigia rafiki yake akamwambia tafadhali nakuomba tuonane. Kweli bana, baada ya muda mfupi tunaona wako kwa nabii hapana, wakamwelezea nabii kila kitu. Sasa nabii akamwambia kwamba na hicho kitu ndo ambacho nilikuwa nimewaambia. Sasa nashukuru mmetafakari na mmekijua. Sasa Kuna mtu mpya ambaye yuko kwenye maisha yenu. Huyo mtu ndo mtu ambaye amekuja kukamilisha kila kitu ambacho mlikivuruga. Hivyo inawabidi mtafakari na mjue ni mtu gani pia. Sasa jamaa akabaki wanatafakari. Nabii ne mbona anatupa wakati mgumu jamani. Kama unamjua si tueleze tu. Basi bana wakawa wametoka huko kwenye gari huku. Sasa wakawa wanatafakari, huyu ni mtu gani? Sasa katika kutafakari, mshikaji akawaza akaona mtu mpya ambaye yuko kwenye maisha yetu ni Amaka. Huyu itakuwa Amaka. Sasa mshikaji ikabidi kusema kwamba ila kama ni Amaka tutajua tu. Maana J-Boy alisema kwamba anamfahamu vizuri. Hebu tuende nyumbani kwanza tukaonane na J-Boy ili atueleze kwamba anamjua juaje huyu Amaka. Sasa ikabidi kutoka mpaka humo hapa. Walipofika hapa humo bana wakamkuta J-Boy. Ikabidi kumuuliza pale Amaka yuko wapi? Mshikaji akasema Amaka mimi sijamuona. Sasa mshikaji ana vituko kweli kweli, yaani anaulizwa anapiga mpaka na saluti pale. Mshikaji ikabidi kumind akamwambia kwamba wewe uliniambia kwamba unamfahamu Amaka. Hebu nielezee unamjuaje Amaka? Mshikaji akajiumauma pale, unajua bosi, hebu nielezee bana, unaanza kujiumauma, unajiuma nini sasa? Mshikaji akamwambia, kiukweli bosi, mimi kiukweli simfahamu kabisa Amaka vizuri, isipokuwa alivyokuja hapa vile shepu lake lilivyo na ule uzuri wake, kiukweli mimi nilimpenda, hivyo nikaona tu nitumie nafasi hii kujaribu kumpigania ili umpe kazi, lakini simfahamu vizuri wala hata kwa mimi sipajui bosi wangu. Bana Mike alimind kinoma noma yani. Basi bana ikabidi kutoka na kwenda chumbani kwa Amaka. Walipoingia huko chumbani, wanajaribu kutafuta wapati chochote kile cha Amaka. Sasa mshikaji akapagawa, huyu dada vipi? Na huyu ndo atakuwa huyu mtu ambaye nabii amesema. Ikawabidi kutoka na kuingia kitaa kumtafuta sasa. Wakamtafuta kweli kweli, lakini hakufanikiwa kumpata. Sasa katika kumtafuta tafuta pale, wakafanikiwa kuelekezwa na mtu mmoja kwamba nyumbani kwao Amaka ni wapi. Sasa wakawa wamefika pale kweli, wakamkuta mama yake na Amaka. Sasa hapa mama kipindi amemuelezea, mama mtu akamwambia kwamba huyo ni binti yangu kweli, lakini alishafariki kitambo sana, yani alifariki muda mrefu na alifariki kwa ajali ya gari. Bana washikaji walishtuka vibaya mno. Sasa washikaji bana wakabidi kumuomba msamaha huyu mama na wakamuelezea ukweli wote kwamba wao ndio waliosababisha ile ajali mpaka kupelekea kifo cha Amaka. Sasa mama alivyosikia hivi aliwaka vibaya mno, yani hakutaka hata kuwasikiliza. Sasa washikaji bana, nabii aliwaambia kabisa inawabidi wamtafute huyu mama na ajaribu kuzungumza naye ili awasamee, na hicho ndo kitu ambacho Amaka anakitaka wakifanye ili apumzike kwa amani, aache kabisa kuwafuatilia. Sasa washikaji walivyojaribu kumbembeleza huyu mama na kumuomba pale, mama hakutaka kabisa kuwaelewa hata kidogo. Kama itoshi, mama ikawabidi kuwatimua kabisa pale nyumbani kwake. Sasa washikaji walichokifanya bana, ikawabidi tu kulala kwenye gari, maana walihofia kabisa kurudi kule nyumbani. Sasa hapa kilichoendelea, ikabidi kesho yake pia wakarudi kwa mwanamama hapa na kujaribu kumbembeleza na kumuomba msamaha ili awasamee ili maisha mengine yaendelee. Sasa washikaji leo iliwabidi kujililia kweli kweli kwa mwanamama hapa mpaka mama kweli akaona hawa vijana wanastahili kusamehewa. Basi bana ikabidi kuwasamehe. Sasa washikaji wakamwambia mama kwamba kuanzia leo sisi ndio tutakuwa watoto wako. Kwa maana huyu mama bana Amaka alikuwa ni mtoto wake wa kipekee. Sasa hapa alikuwa amebaki hana mtu hata wa kumsaidia. Sasa washikaji wakamwambia kuanzia leo sisi ni wanao na tutakusaidia kwa kila kitu mama yetu. Bana mama aliwapokea kwa mikono miwili bana, huku analia kwa uchungu sana, hana namna, imebidi tu kuwapokea kama watoto wake. Sasa kweli bana, baada ya siku chache tunaona kweli washikaji walichokiahidi kwa mwanamama wameanza kukitimiza. Sasa leo hapa akawa amemletea mama marundo nini ili afanye maemezi ya pale nyumbani. Sasa mama anawashukuru sana, yani kiasi kwamba anafurahi kinoma noma, yani mama anaonesha kama anaona aibu fulani hivi kuzipokea zile pesa, lakini baadaye anasema hey, nipe mfuko wangu bana nitunze hela zangu, unajua kuna majirani hapa sija akaona mwisho wa siku akanivamia bure tu. Bana washikaji wanafurahi kinoma noma. Sasa hapa mama amepata familia mpya na ana watoto wengine wapya wawili kwa mpigo, hivyo anaenjoy kweli kweli. Ile furaha ambayo alikuwa nayo kipindi akiwa na binti yake Amaka imerejea sasa, maana ana vijana wawili sasa ambao wanamjali, wanamthamini na kumtunza. Sasa hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Bana dondosha komenti yako mwanangu. Je, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Bana usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Yani hapo utakuwa umetisha kinoma noma yani, na utaendelea kupata mitiririko ya kazi zetu zote ambazo tunaziachia kila siku. Bana tunawakubali sana sana zaidi ya sana. Sasa nilikuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfeld.